Akaanguka chini. Basi akawauliza tena, mnatafuta nani? Wakasema Yesu Mnazareti. Kuna habari ya kubuswa. Yule nitakaye mbusu mkamateni. Akambusu akasema njoo. Walikuwa hawamjui. Huku kwa Yohana wakasema ni Yesu yuko wapi? Yesu akasema njoo mie huyu. Kule alijitoa, alisema ni mimi. Hakusema ni mimi. Hapa Yesu mwenyewe akasema ni mimi. Walipomkaribia wakaanguka. Kwa nini walianguka? Kuna habari inaacha ameanguka, tutayajua kule mbele. Wakati Yesu alikwenda akakamwomba Mungu Getsemane, huku malaika alikuja akamtia nguvu. Nguvu gani? Nguvu tu, nguvu. Kwa kumtafuta Yesu inakuwa ni habari za kumtafuta hapa tena. Utamtafuta mtu unayemjua. Hii ndio hii, walakin shubiha lahum. Tutafika kule mbele inshallah. Tunaendelea. Mathayo 27 mstari wa 3 hadi 7. Hapa ni kufa kwa Yuda. Sikia kufa kwa Yuda ilikuwa vipi? Mathayo 27 mstari wa 3 mpaka 7. Mathayo chapitre 27 verset 3. Andiko hilo linasema hivi, kwa ajili ya kusema kwao kama vile Korani nasema habari zao. Kisha Yuda aliyemtoa wakati alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, akatubu, akavirudishia wakubwa wa kuhani na wazee vipande 30 vya fedha, vipande 30, akisema, nimekosa wakati nilipotoa damu isiyo na kosa. Lakini wale wakasema, hii ni neno kwetu, uliangalie wewe mwenyewe. Akatupa vipande vya fedha katika pahali patakatifu, akaondoka, akatoka nje, akajitundika mwenyewe. Hapa kuna habari, Yuda ameleta vipande vya fedha, akasema nimefanya kosa kutoa damu isiyo na kosa. Aliporudisha vile vipande 30, wale wakuu kuhani akamwambia walibakia nao, akatupa juu ya meza. Wakachukua vile vipande 30 vya pesa, wakafanya reunion. Walipofanya mkutano, wakafanya meeting, wakazungumza, wakasema hizi pesa tuvinunulie kaburi ya kuzikia wafu. Wakavinunua. Yuda akatoka nje akajitundika. Yaani kuna habari mbili hapa. Habari ya kwanza, Yuda wale walinunua hiyo kaburi kwa zile franka pesa talanta 30. Habari ya pili, Yuda alitoka nje akajitundika. Hebu tumuulize Matendo, habari hii unayajua vipi? Luka mwenyewe ameandika katika kitabu cha Matendo. Matendo 1:15-18. Matendo sura ya kwanza mstari wa 15 18. Inasema nini? Andiko hilo linasema, siku ile akasimama Petro kati ya wanafunzi, jumla iliyopata kuwa 120, akasema, ndugu wanaume, imepasa andiko litimizwe alisoma Roho Mtakatifu juu ya kinywa Daudi juu ya Yuda aliye kiongozi chao, waliomkamata Yesu, kwa sababu alihesabia pamoja nasi akapata sehemu katika utumishi huu. Basi mtu huyu alinunua shamba kwa thawabu ya uzalimu wake, akaanguka kifudifudi, akapasuka matumbo yake yakatoka. Kuna habari tena mbili hapa tofauti na kule. Yuda mwenyewe ndio alijinunulia kaburi ya kuzikia wafu, sio wakuhani, sio wao wakuu wa kuhani. Tena alitoka nje, matumbo yakatoka nje, akafa. Habari ya kutundikwa hapa hakuna. Tena kuna andiko hapa wanasema kama vile vyoneno Roho Mtakatifu juu ya Yuda. Ni hatari. Andiko gani? Tukienda katika Mathayo 27:9, Mathayo 27 mstari wa 9, Mathayo 27:9. Andiko hili mkisoma ni hatari. Halafu ikatimia neno lilosemwa na Yeremia nabii akisema, wakatoa vipande 30 vya fedha, bei yake ilihesabiwa kwa bei, wana wa Israeli waliomhesabu kwa bei. Yaani maneno haya ya Yuda Kuwa atachukua ile vipande 30 vya fedha. Habari hizo vimeandikwa katika kitabu cha Yeremia. Ukisoma Yeremia 1 mpaka Yeremia 52, wallahi habari hiyo hautaikuta, hamna. Ndio Allah anasema wa innal ladhina ikhtalafu fihi, kwa hakika wamekhtalifiana kwa habari hiyo, kwa maneno hayo, hawana uhakika na habari ya tukio hiyo, kwa kweli walimuua Nabii Isa, hawana yakini isipokuwa wanafuata dhana tu, ni kauli yao, sio maneno yao. Sasa tukichunguza haya maneno tunayakuta ni kweli, Qur'ani imesema kweli. Sadaqallahu alazim. Tunaendelea. Mambo ya tatu, nani aliyebeba msalaba kwenda Golgotha? Nani? Tukisoma habari zao, maneno yao inasema, na wakati Mathayo 27:32, Mathayo 27:32, Mathayo sura 27:32. Na wakati walipotoka wakaona mtu Mkurene jina lake Simoni, huyu walimshurutisha abebe msalaba wake. Na wakati walipofika pahali palipoitwa Golgotha, maana yake mfupa ya kichwa, wakampa mvinyo iliyochanganyikwa na nyongo, na wakati alipoonja hakutaka kunywa. Na wakati walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakapiga kura. Hapa aliyebeba msalaba kwenda mpaka Golgotha walimshurutisha. Wengine wanasema eti alimsaidia. Hapana, kushurutisha ni kumlazimisha aubebe msalaba mpaka Golgotha. Na alipofika huko wakamsulubisha, alimrudishia Yesu msalaba wake. Habari ya kurudisha msalaba ni wapi? Mwenyewe ameuawa hapa ni Simoni Mkurene, lakini ukienda chini kule wanakuambia tena Yesu. Lakini hapa ukisoma tu juu hapa inaonyesha kwamba walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Aya imeshasema wazi Qur'an. Allah amesema kweli. Aya yenyewe wanasema aliyebeba msalaba ni Simoni. Hebu tumuulize Yohana, aliyebeba msalaba mpaka Golgotha ni Simoni Mkurene? Unayo habari hiyo Yohana? Yohana anasema la, haya maneno mimi siyajui. Yohana 19, sura 19 16 hadi 17. Sura 19 16 17, Jean 19 verset 16 à 17. Andiko liko wazi, inasema akatoka, wanaanza 16, walimkamata Yesu wakampeleka, akatoka akibeba msalaba wake hata pahali panapoita pahali pa mfupa wa kichwa, kwa Kiebrania Golgotha, wakamsulubisha kule. Aliyebeba msalaba ni Yesu mwenyewe mpaka Golgotha. Habari ya Simoni Mkurene Yohana hayajui. Manake huyu mwenyewe hata anaweka filmu ya Yesu, anaonesha Yesu anakwenda mwenyewe anambeba msalaba kwenda Golgotha, amefuata habari za Mathayo. Lakini angesoma kwa Yohana angemwacha Simoni, angesema tu ni Yesu mwenyewe ndiye alibeba msalaba. Wa kaulihim, ni habari zao wenyewe, ni hitilafu, ni shaka, ni dhana. Tunaendelea. Baada ya hayo tunauliza tena Biblia, saa ngapi walimsulubisha Yesu? Yohana anasema, Yohana 19 19 mstari wa 14, Jean 19:14. Na ilikuwa maandalio ya Pasaka, na ilikuwa saa 6. Akasema na Wayahudi, tazama mfalme wenu. Lakini walipaza sauti, umwondoshe, umwondoshe, msulubishe. Pilato akawaambia, nitasulubisha mfalme wenu? Wakubwa wa kuhani wakasema, hatuna mfalme ila Kaisari. Hivi akamtia mikononi mwao asulubiwe. Saa ngapi? Saa 6 mchana. Ndio Yesu anapelekwa sasa msalabani kwenda kusulubiwa saa 6, anakabidhiwa. Hebu tumuulize Marko. Marko unasema nini? Marko 15:25, Marko 15:25, Marko 15:25 mpaka 27 mpaka 27. Inasema nini? Na ilikuwa saa 3 nao walimsulubisha.
Saa 3 ndio Yesu anasulubishwa sasa. Kama Yesu alisulubishwa saa 3, alihukumiwa saa ngapi mbele ya Pilato? Na kama Yesu alikuwa anahukumiwa mbele ya Pilato saa 6 mchana, ni Yesu gani alikuwa anasulubiwa kule saa 3 kwa Marko? Kama ni Roho Mtakatifu alimuongoza Marko aseme saa 3, ni Roho Mtakatifu gani? Roho Mtakatifu gani alimuongoza Yohana aseme saa 6 Yesu anahukumiwa? Qur'ani inatosha kujibu. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shaki minhu ma lahum bihi min ilmi illa tibaa dhanni. Wamekhtalifiana kwa habari hiyo, wamo katika shaka na tukio hiyo, kwa kweli wamemwona bisa, hawana yakini isipokuwa wanapata dhana tu. Ni masimulizi ya watu, wala sio maneno ya Allah. Hii ni Qur'ani ndio inadai. Sasa tunauliza tena, kitu gani kilichoandikwa hapa juu ya msalaba wa Yesu? Sasa tukisoma pale tutaelewa Qur'ani inasema nini. Mathayo sura ya 27:37, Mathayo 27 mstari wa 37. Hii ni Kiswahili ya Kongo, sababu nina Biblia ya Kiswahili ya Kongo hapa, na Mathayo 27:37 katika Kifaransa inasema, wakaweka juu ya kichwa chake mashtaki yake aliyoandika, huyu, mnifuate vizuri, tutalinganisha na wengine. Huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Si Mathayo ndio anasema hivyo? Sasa tumsikie Marko. Marko 15 mstari wa 26. Marko 15 26, Marko 15 verset 26. Andiko hili linasema hivi: maandiko ya mashtaki yake yaliyoandikwa juu, mfalme wa Wayuda tu. Huyu ni Yesu mfalme wa Wayuda. Huyu ni Yesu imeondolewa. Marko anasema tu niliona pale juu wanaandika tu mfalme wa Wayuda, haijulikani ni nani. Juu Mathayo ameprecise, alianza huyu, anaonyesha kidole, huyu ni Yesu, kisha naye ni mfalme wa Wayahudi. Lakini hapa anasema mfalme wa Wayahudi. Hebu tumuulize Luka, na wewe umeona vipi Luka, umeongozwa na Roho Takatifu vipi? Sababu wenzako wameongozwa na Roho Takatifu kule wamesema, wamesha kusema. Marko anasema katika Luka, anasema katika Luka 23 mstari wa 38, Luka 23:38, Mark Luke 23:38, na maandiko yaliandikwa juu yake kwa maandiko ya Kiyunani na Kiroma, ya Kirumi na Kiebrania, inaandikwa hivi: huyu ni mfalme wa Wayahudi. Yesu hana kuna. Huyu ni mfalme wa Wayahudi. Marko anasema mfalme wa Wayahudi. Mathayo anasema huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Zinakutana na haya maneno? Hayakutanani. Kila mmoja ameandika habari zake, kila mmoja na Roho Takatifu yake. Ndio Qur'ani inasema kule wakaulihim, ni maneno yao. Hebu tumuulize Yohana, na we Yohana umesoma vipi? Roho Takatifu amekuongoza? Sababu hao waandishi hao wenyewe kina Yohana wote walikimbia, kama vile waandishi wanasema walikimbia, hakuna mwenye alishuhudia pale. Sasa maandiko ni uongozi wa Roho Takatifu kama wanavyosema. Yohana 19:19, Yohana 19:19, Kiswahili ya Kongo. Jean chapitre 19 verset 19 inasema hivi, sikilizeni: Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi. Mathayo anasema huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Marko anasema mfalme wa Wayahudi. Yohana, Luka anasema huyu ni mfalme wa Wayahudi. Yohana anasema Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi. Jesus Nazaretus Rex Judaeorum Mkirumi. Haikutanani na kule. Kule wanasema tu Rex Judaeorum. Sasa haya maneno, kwa nini kupunguza? Kwa nini kuongeza? Inaonekana kama maneno yao hayakutanani, yanapingana, yanatofautiana.